Komasava hii ya Diamond Platnumz unaionaje hiyo mwitikio jinsi walivyoipokea? Manake naona ina trend kidogo mtandaoni, kwa watu wameikubali, wanaona international song.
Haiwezi kushindana na ngoma yangu. Ngoma yangu ni kali kuliko hata ya Diamond SA. Ushasikia mapiano langu inaitwa Nazingua. Bonge moja la dude nimelipiga. Tena sio kwa estukizi wala sio kwa aba. Nimelipiga mtaani fresh na goma linaiti fresh. Kwa Diamond nimemkalisha kwenye hiyo ngoma yangu. Ni goma ambalo linasikilizwa na kila mtu, mapiano la ukweli, comedy ndani yake humo ndani, lazima ucheke. Kwa huwezi kumfananisha Diamond na mimi hata siku moja. Mimi napiga fresh, yani ngoma zangu mimi ni kali kuliko hata za Mondi.
Mwanangu wa sasa hivi wanamuita president wa mapiano Afrika kwa Tanzania hapo, unasema una ngoma kali kushinda hata ya kwake, ya kwako ni kali, ambayo unaitwaje? Inaitwa Unazingua.
Sasa we hata awe president awe nani, mimi ndo sijui nikwambiaje.
Komasava umeisikiliza lakini
Nimesikiliza.
unaionaje?
Sio kali kama yangu. Ngoma yangu mimi ni kali. Kwanza umesikiliza ngoma yangu?
Sijasikiliza.
Kuna kipande inaitwa, kuna kipande kina Mademu wavaa vijora wanaongoza kwa UTI.
Ah, unazingua.
Sasa sikiliza vizuri ngoma yangu, afu utaniambia sasa kati ya Diamond na mimi nani kaimba vizuri.
Lakini
Usikae tu unaniuliza maswali ya ovyo ovyo eti Diamond na akatoa ngoma mpya kali sijui. Hamna ngoma kali pale.
picha zilizosambaza Barnaba na yule msanii wa Nandy mpaka mke wake sasa hivi karudisha mabegi nyumbani, hataki kabisa, na mama mkwe kaongea kwa uchungu. Zile ni uzalishaji, mtu ushao atakuwa ujiheshimu. Hili swala likoje? Ni kweli kashaondoka mwanamke wa Barnaba, hayupo tena?
Hizo ni sanaa tu anatuletea mtandaoni. Mama mkwe kapangwa, mke kapangwa, Yami kapangwa, mpaka Nandy kapangwa, ili mradi wimbo wao wanaotoa utembee, watu wausikilize. Zile ni kiki za kufanya wimbo usikilizwe, wimbo utembee. Wametengeneza attention za sisi kukuja kuona kitu gani wamekifanya yeye na Yami kwenye huo wimbo, au wametoa wimbo gani, au wimbo huo unahusu nini. Yani wametengeneza hizo attention, ni kiki tunasema sisi mastaa mjini kwamba wametengeneza kiki ili mradi wimbo usikilizwe, kutengenezwa attention. Hakuna lolote pale. Yale ni maigizo. Sasa wote ni wasanii. Mkwe wa Barnaba ni msanii, Mama Kimbo ni msanii wa maigizo. Haya, huyo mwanawe ndo kabisa. Barnaba naye ni msanii. Yami.
Ni familia ya sanaa hiyo
Sasa wote ni wasanii. Hiyo wametengenezea kiki attention ya kufanya sisi tufuatilie wimbo watakaotoa. Wimbo wenyewe unaitwa ni Busu, sijui ni Busu, tayari umeshaachiwa.
wa Barnaba.
Kwa zile ni kiki za kufanya sisi tufuatilie ule wimbo, wametengeneza attention kwamba kitu gani kimefanyika, zile attention. Japo hivyo yule msanii pia anavaa ovyo aisee. Unavaaje chupi inaonekana, mtoto wa Kiislamu pia.
Sanaa inataka hivyo mzee, hajavaa ovyo.
Hiyo sanaa yake yeye, sio yetu sisi ya Kitanzania. Sisi Tanzania tuna tamaduni zetu. Unavaaje vile?
Kwa Diamond kaondoka, tatizo inaonekana pale kukumbatiana ex wake Sara. Ni kweli hii ndio chanzo kilichomfanya Zuchu mpaka kuondoka kuhama kwa Diamond na kubeba mabegi yake?
Zuchu upo kimaslahi sana kwa Diamond. Zuchu amefuata mali, amefuata pesa pale. Kwa sasa sijui nikwambie vipi. Yaani ana mapenzi ya kweli kwa Diamond. Yupo kimapenzi bwana wewe. Mtu ambaye yupo kwenye kimapenzi lazima apambane na changamoto zinazotokea kwenye maisha yake ya mapenzi. Ase kidogo tu amekumbatiana na tayari anaanza kukusanya mabegi yake kweli. Ana mapenzi huyo. Sasa kwani amekwambia wanarudiana? Arudiani, huyo ni ex yake alikuwa amekumbatiana kwenye show basi. Sasa unakusanya mabegi haya. Akiufumania si ndio atakusanya hadi nyumba yenyewe ataondoka nayo. Kwa Zuchu wewe, sio nikwambie vipi? Zuchu afanye mambo yake bwana. Kama anatafuta kiki sawa, lakini swala la kuondoka eti kisa sala sijui na nini. Sasa wewe sijui nikwambie vipi? Sasa akiamua kurudi sana arudi tu chapo tu, sana anashika mkono tu ule. Muda wote anataka. Zuchu wewe avumilie, hizo ni changamoto. Sasa unavyoondoka na mabegi unampisha yule ex sasa arudi ndani, sasa aingie ndani kabisa dipo atulie, aone ah, kumbe penzi lao lipo legelege. Sasa ndo kitu gani hicho?
Wamefikia pabaya, lakini mpaka mzee baba Diamond kamblock Zuchu, ina maana na wametoka mbali na kweli, hata kama anasema na ex wake jamaa kaamua kumblock, ni kweli hizi zikoje?
Hayo sasa ni mapenzi ya mwaka 2000, yani ni mtoto wa 2000, ndio maana anaita utoto mwingi. Hapo ingekuwa ni Zari au Wema hapo sasa hivi, yani angezidi kumkumbatiana, angezidi kukumbatiana sana sana kuliko kuondoka na mabegi. Sasa unavyoondoka na mabegi, si unawapisha wengine ndani waingie, unawapa watu fursa huko.